Nilikuwa na 4 ans et demi, lakini wakati nilikuwa mtoto nilisahau vitu vya mingi sana wenyewe nilionaka sana nilikuwa mtoto, lakini ile vitu nilionaka ile siku iko saa niliona jana. Nilikuwa mtoto ile wakati, siwezi kumbuka récit kulikuwa pitika, lakini les images que j'ai niliona ile siku hazitanitokaka kichwa. Na kitu kenye nilijifunza, usiona watu wanasikia kama massacre, watu walikuwa victime wa massacre, macrime ya épuration ethnique, unasikia yako wengine. Mais quand vous vivez l'événement, vous êtes changé complètement toute votre vie. Hata ufanye nini, hauwezi kuwa tena kisu ulikuwa mbele. Maana maneno madogo nilikuwa violé psychologiquement, na kitu nilijifunza kama Mnyamulenge ile wakati, ndani ya nchi ya Kongo wakikuua hakuna mafaa kulia. Utalilia nani? Historia yetu jo. Mimi nilikuwa mtoto, lakini wamama zetu walituambia historia wakaidétailler, na leo niko shahidi ya mémoire yao, muijue tu, kwa sababu nchi ya Kongo itunyamazisha pendant 29 ans, tusisemaki. Wakati walikuwa na commémorer événement ya Gatumba il y a quelques années, sisi hatukuwa tunaruhusiwa kuwa pana ushahidi wa mambo tuliyaona, na sababu mtajua ni nini. Nchi ya Kongo ndiyo ilituua sisi, hawakutua usiku, hawakutua, walikuwa wanatuua mchana, wanakuua na kupatia mwingine, mwingine anakuua na kupatia mwingine, mpaka sisi walitufikisha hapa Bugarama hivi. Niliyaona yale yote, tunawajua wako ndani ya serikali, walitunyamazisha pendant 29 ans. Na ninashukuru sana gouvernement mpya kwa kunipatia occasion ya leo nilete témoignage ya mara kwanza depuis 1996 ya témoignage ya watu wa Bibokoboko. Tulinyamazishwa pendant 29 ans. Msikie kwa makini mambo yaliyotufanya. Ilikuwa le 18 na le 19 1996. Kulikuwa watu le 19 septembre, kulikuwa watu Kabela, ilikuwa ni kundi ya mama alikuwa anaitwa Mariamu, alikuwa wa dini ya Methodist. Sasa watu walikuwa wanazoea kutoka kule kwetu Bibokoboko wanaenda Kabela kupeleka chakula na kuomba. Walipokuwa njiani wakasikia habari kama watu wa Kabela walikamatiwa mateka na wavijana wa Kibembe na wasoda wa serikali. Ila wakati sio kama leo, hapakukuwa réseaux sociaux, hatukuwa tunajua nini kinapitikana. Tulikuwa mngombe zetu, makanisa yetu, tunaomba, hakuna shida. Sasa walienda wakasikia, wakarudia nyuma. Wakati walirudia, kukakuwa kundi ingine wa vijana kwa wakapanda kule vile, wakafika Bibokoboko kwa mlima wanaita kwa Matare, wakakamata wamama wote, wa baba wote wanataka, wakawatia fasi moja kama mkanisa. Kati ya village ya Magaja na Bivumu kwetu yenye Kisozi, kutoka pale kwa Matare unafika Bibokoboko ni mwendo wa ine desert, ine mtu mnajua tembea desert, watu wanatembea hawana nguvu. Watu wakasikia wao, wakasema tufanye nini? Leo wanatuzikishia tunaleta vita ndani ya Kongo. Ila wakati hatukuwa na bunduki, hatukuwa na mtu mmoja, hata revolver tulikuwa nayo. Kukakuwa kundi ya wapastera watano, mlikuwa na babangu mkubwa alikuwa anaitwa Rugenzi Bonga, kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Rusingizwa, kulikuwa mmoja alikuwa anaitwa Kaparasi, kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Kigarigari na mwingine alikuwa anaitwa Ndasara. Wakasema hivi, twende Lweba kwa chef de groupement. Ule chef de groupement alikuwa anaitwa Mulumba, sijui kama kingali. Kwambia tumwambie atusécuriser tu, vitu vinapatikana hatuyajua ni nini. Wao hawakuwa wanajua kama vita ya FDL ishaanza, hatukuwa tunajua ile yote. Sasa walifika pale Lweba, wakamwambia, yeye akawaambia hivi, msio na wasi, mubakie hapa hivi, mimi nitawasécuriser. Kundi moja ikapanda Bibokoboko iende pale ambapo, lakini ile wakati woga ikakuwa mingi sana. Kufika le 20, kundi ya kwetu ya Magaja na Bivumu wakasema washuke Lweba kwa sababu hawezi wakia tena hapa juu. Huko watu kwa notage pale Bibokoboko, maana kesho watawafikia. Tukashuka Lweba, tukalala kwa village ya Tubondo, kisha le 20 tukafika pale vile sasa Lweba. Cha kushangaza, watu tulikuwa tunakimbilia ile siku, wakati tuliwafika eko, wakatukamata wakatutia fasi moja, wakatuisoler, wakaanza kutukana, wakasema nyinyi Wanyarwanda tutawavukisha kwenu Rwanda.
Vile hakukuwa tunajua kama vita ya AFDL inaanza. Watu walikuwa wanajua na kutuambia zile habari. Kisha wakakamata wakatutia fasi moja, wa baba zetu hawakuwa wanaruhusiwa kutembea, wabibi tu kwenda kusoko na kurudia. Ila wakati kulikuwa kundi, mlikuwa mo dada yangu na ndio maana nipatia hii detail, alikuwa anaitwa Odette Nyambegwa. Wakafika wakakutana na askofu wa Methodist, juu wao walikuwa wa kanisa ya Methodist. Wakamwambia askofu wa Methodist anapita hapa, mwende kumwambie shida yenu, ataweza kawasemea kwa ndugu yake Mbembe na hamtakuwa kitu. Wakamsogelea wamama wanyonge, wakamwambia askofu, tuko na shida, tulifika hapa tunakimbia, lakini walitukamata en otage na iko sawa, tatuua, tusaidie. Askofu akasema amwangalii, akaendelea. Kisha tukamaliza une semaine pale. Wakati tulimaliza une semaine, précisément le 27, tukakuya jamaa mmoja ni wa kabila ya Kibembe, alikuwa kama ni mlevi, akasema hivi, Wanyarwanda mko mnatudanganya kama Inkotanyi ziko kule Bibokoboko, jana ziliua wanajeshi walikuwa pale vile, na leo nyinyi wote tutawaua. Bon, habari tulikuwa jua nyuma, jeshi ya AFDL ilikwisha kuwa nyuma yetu, après 5 jours ilifika pale. Na cha kushangaza, kila mtu walikuta pale vile walikuwa yao watu yote, wao ndio waliwasekizia wakawaprotéger, hawakukufa wale. Na watu walikimbilia mkoroni, wanatafuta kule mapori, jeshi la AFDL ndio zilikamata ikawaprotéger na hawakukufa. Na sisi tu ingilikuwa tulikuwa tunajua kama AFDL ilikuwa inakuja, hatukikimbilia Baraka, lakini kukimbia yetu kule kwa mikono ya serikali, serikali njoo ikatuua. Kisha pale le 28 septembre 1997 usiku kuanzia minuit kufikia 5 heures wakaanza kuingilia manyumba. Walikuwa wanaingia mnyumba, ndio walikuwa wanafanya, wanatupa grenade inalunguza watu, wanapiga masasi, kisha wanaingia na mipanga. Walianza de minuit mpaka 6 heures, walikuwa wanaua watu. Mimi nilikuwa mtoto, lakini huko kitu mimi sitasahau ile siku. Sawa, ilifika mnyumba tulikuwa ndani, niliangalia sana mtu mmoja alikuwa atatupiga masasi. Nilisikia yeye alikuwa anasema. Mimi nasemaka hivi, kama nilisikia seka alikuwa anasema Kinyarwanda. Juu ya sikuwa jua Kiswahili. Mimi niko Maria Mukfili na Mweso sio Uvira pale ndio nilikuwa nasema Kiswahili. Kinyamulenge sijui tena sana. Ule mtu alitunga kidole tate yangu mzaa mama yangu. Akamwambia tate, tubu kisha niwaue. Ni mtu wa serikali. Leo watu kwa tusingishia Wanyamulenge tunaleta. Wakati tulikuwa na bunduki mlitufanya nini? Mlitupokea. Sasa tafuta kuua. Kwa mtu mwingine akamwambia kama bato inakuya mtoe wale msiwaue. Hatuna wakati tena ya kusomba mamaiti. Sasa tulitoka nje tukakuta kwa somba brouette za watu waliua ile usiku. Tuliona walikuwa wanaifanya mbele ya macho yetu hivi. Na kulikuwa mimi nakumbuka mtu mmoja alikuwa na miguu ya mrefu sijui ni nani. Kusema wamtie brouette walikuwa kamata mpanga wanapiga humu hivi. Kwa sababu miguu yake wanaitia mule juu watie wengine watoto. Alikuwa anaifuata tuko tunaona hivi. Alikuwa usiku wa mchana, kwa maki mchana sana. Kisha wakatutosha kwa kuya kundi ya wasoda wa Mobutu kutoka Mboko, wakasema watu waliwaua ni wabandi, si hatuvijui, tuwapeleka kwa Rwanda. Wakafika ile siku pale, wako na maiti. Zile maiti kwa walizitupa kunajulikana. Na watu wanasoma rapport mapping, msikuwa mnaisoma tu na macho ya kupingana. À partir ya page 83 ndio hivi utakuta pale iko tout est documenté. Ni wanapenda kusoma, wanapenda vile wanaacha. Walitutupa mu fosse commune pale wa ndugu zetu. Ancien marché ya Lwepo. Walichimbua shimo watoto wakatupa mule vile. Lakini nikasikia nyuma kulikuwa politicien mmoja Kibembe anaitwa kwa jina ya Kaliba alisema kusema tufute preuves za watu, tutoshe mifupa hapo mtupe Mtanganyika. Wanafanyaka hivi serikali kila ona. Nitakuwa nakumbusha kila saa. Wakati tulikuwa na bunduki, mlitupokea, mlitusécuriser. Nyuma pale wale wasoda wakatukamata. Kulikuwa.
Watoto walikuwa waliumia, walikuwa wanalia, watoto hawana miguu, hawana mikono. Kisha wakawatia pembeni. Baba wakasema hivi, hawa watu waliko hapa hivi, simuwaache tuwapeleke nao. Wale wasoda wakasema hatuna mafaa kupeleka watu waisha umia, muwaache hapa. Wakatuambia mwende kuna ni plage ya Lweba pale tu mkamata mara tuko tunapeleka Rwanda. Sasa tulifika pale, kulikuwa pastor mmoja alikuwa anaitwa Muhanda. Akasikia akasema arudie nyuma. Watu wakasema mnatuachia wanani? Sasa alirudia wasoda wakamwambia unaenda wapi? Unaenda kamata watu wameumia pale tuende nao. Walimupiga, wakamupiga, tukaenda tukawaacha pale. Mlisikia papa Mungu alisema watu waenda Tanzania, wale ndio walikuwa porté disparu, na wengine waliwaua wakamalizia watoto wa 2 ans, wa 3 ans, kama katika mkono na mguu wanampiga masasi, wanasema huyu hatuna besoin nao. Mtu mwenyewe alilungula ndio alikuwa anakamata wanaweka kwa makaa refugee Tanzania, wakapeleka kule vile. Pale tulikuwa tunaangalia, hauna cha kusema, hauna wa kuambia, kuitika yuko na kufaa tu vile uone vile. Sasa walitutia ndani ya boti mbele ya kutupeleka pale vile. Walitutia mikono ya watu walikuwa wanaita wa garde civile. Ndio walikuwa wanatuangalia. Kazi yao ilikuwa ni nini? Wanakutukana, wanakuchamba, wanakupiga. Wakatuambia sasa wao sasa watatubeba Misri. Misri tulikuwa jua ndio sasa ni Egypt, ndio sasa Egypt, mara Rwanda, mara Misri. Après pale wakatutia mesa, tulikuwa pale vile Mboko, walileta kundi ya wengine wa rescapés wa Baraka wakawatia pamoja. Ile usiku kulikufa 152 personnes pale vile Lweba. Wakatukamata wakatutia mboti. Sasa ile kundi ya kulikuwa kundi ya rescapés wa nani wa Baraka, kulikuwa wapapa wawili na fratrie ya watu, kulikuwa trois filles na quatre garçons. Tulikuwa nao Uvira pale mu SOS na wajua pia. Watu walituambia kama nani ya Baraka watu wote walikufa, wao ndio waliponyoka tu, wao ndio walikufa. Kwa sababu Baraka wanasemaka waliuaka 300 personnes. Tukaingia mboti wakatutia mule. Mimi nakumbukaka vizuri. Ndio maana violence ni kitu kibaya maisha ya mtu. Mtoto wa 4 ans mwenye alikuwa exposé ku violence, maisha yake yote yanabadilika. Hawezi sahau ile kitu. Sasa uko rescapé. Baba yangu, sasa tulienda pale watuambia msiwewe ni chakula ni kitu chochote. Mwende mkue tu. Mimi sikuwa na nguvu. Baba yangu alikuwa na chemise mwana wakati baba yangu alikuwa anauzisha ng'ombe, alikuwa masara mabila, alikuwa na chemise mwana wakati maviscose alinipatia nayo. Sasa tuliingia mboti, nakumbuka soda mmoja alikuwa yule yetu aliniambia nimpatie ile chemise. Nikavua nikampatia na maana kutoka Baraka mpaka Rwanda nilienda niko uchi. Na tulikuwa tunalala, hakuna blanketi, hakuna kitu, mkala kumchanga hivi. Sasa tulikuwa pale, kulikuwa papa mmoja sasa alikuwa kila pembeni na mimi simjui. Soda mmoja alikuwa juu, alienda na mchomeka bayonet hapa mpaka tukafika Mboko. Nilikuwa kila pembeni yangu. Bon, sijui nini walikufaka. Mimi siwezi jua. Sasa tulifika ku plage ya Mboko, wakasema msishuke. Wakatosha wa baba kwanza wakawatia pembeni. Kisha wakawafunga, kila mtu alikuwa na ceinture, wanamfunga na komanda hivi wanamtia kwa mchanga. Kama una ceinture wanakufunga na chemise yako. Kisha wanakuwa nakamata kila familia wanatia babake, wanafunga babako pale, wanaambia bibi yake watoto mnaikala mko mnaona kisi babako wanamfunga, ana ngio kifua wazi, kisha anakuti au alifanya nini? Mjitie mtoto ya mtoto wa senka, mwiko na kisi wake wanamfunga pale, hana cha kusema, iko naangalia vile. Kisha pale wakatosha nani wa mama na watoto wakawatia pembeni. Sasa walitosha pale, miongoni mwao kulikuwa watu walikuwa wanatuambia Kinyarwanda. Ndio tulijua kama kulikuwa Interahamwe kati yao. Sasa mimi najiulizaka hivi, mbona walikuwa wanatua wanasema kama tuko Wanyarwanda, wakitumia wengine Wanyarwanda? Mteza na mwewe mjiulize hili swali. Lakini Mboko walituambia sababu gani tu? Sasa tulikuwa pale ku plage ya Lweba, walikamata 5 jeunes wakasema watu watabeba ng'ombe na mbuzi zilikuwa pale. Kulikuwa ni wa vijana watano. Kulikuwa kaka yangu alikuwa anaitwa Kuibagiza, kulikuwa myomba wangu alikuwa anaitwa Sabainda, kulikuwa mwingine jirani yetu alikuwa anaitwa Mubiri, kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Tutu.
Wakamata wakasema, ah, wanafanana Kagame kweli. Si ile wakati sio kama kwa mtu alikuwa anajua Kagame pale vile. Lakini watu walikuwa wanamjua ni watu walikuwa toka Rwanda, ndio walikuwa wanajua Kagame. Manake wao hawakuwa na shida na Mnyarwanda, walikuwa na shida na Mnyarwanda wa kufanana Kagame, ndio walikuwa wanaua ile siku. Kagame tulikuwa tunamjua. Sasa tulifika Lweba, wakakamata nani kuklashi ya Mboko, wakamata wale wababa wakawatia muembarkation, wakatuambia kama wanawabeba Uvira na utawakuta Rwanda. Lakini hatukawa kujua juu walienda wakafisha katikati ya Lake Tanganyika, kisha wakawatupa mule. Tulijua juu ya nini? Kuko garçon kijana mmoja alipeleka, alikuwa na makenzo wala sasa alikuwa anaitwa Irihose. Yeye alikuwa na nguvu, akaogelea, akakuja pale kuplaza akatukuta tungaliki pale. Sasa walimuona, walimpiga kwa mpaka kisha alikufa macho yetu tuko tunaona vile. Kisha tukalala mwangare pale vile. Cha kushangaza mimi nikikumbuka na semaka hivi. Ile wakati pakuwa vita. Watu wote wengine Wabembe walikuwa wanatembea, wanaenda kusoko, wanafanya nini? Na kuna wengine wako wanakuta pale kuplage, wanatutemea mate, wanatutukana, wanafanya nini? Manake mwi Kongo. Ndio niliona nikasema insécurité ya Mushi si insécurité ya Munyamulenge. Insécurité ya Munyamulenge si insécurité ya Mushi. Ni sécurité yao. Tunasema vile. Tu walikuwa wanatembea wote kila shida tulikuwa tunawafuata. Wakatupeleka tukafika Uvira. Sasa tulifika Uvira, kukakuja pale wa autorité militaire na politique wa Uvira, wakakuja wakauliza watu walikuwa pale, wanasema nani mwana anajua Kiswahili? Dada yangu Odette ndio alikuwa anasomea pale Nundu, yeye alikuwa anajua sema Kiswahili. Akaenda pale wakamuuliza hivi, uko Mnyarwanda wala uko Zaïroise? Akasema niko Zaïroise. Akaambia njoo niko asema niko kufanya Kinyarwanda. Akasema mwe tuko na watu wanaumia kati yenu, nyinyi ni wafikie. Kulikuwa vita, vita ilikuwa wapi? Wakati aliwaambia, mama akasema iko anadanganya. Ni huko bwana Umar alisema, anasema kweli. Kisha ule bwana Umar alisema alikuwa konvenya, akasema, mie vitu vinanipita, sipendi damu yenu inianguke huko. Akatoka kaenda, wengine wakabakia pale vile. Maana kusema kama injonction zilikuwa zinatoka Kinshasa, yeye hakukuwa na nini cha kufanya. Kisha sasa alikuwa pale, wale walibakia wakatuuliza, wakaambia Odette, akamwambia hivi sasa tuambie hivi, nyinyi mko na besoin tuwabebe Rwanda wala tuwaue nyinyi wote? Mbele pale kwanza kupresa tulifika pale, mimi nakumbuka kama tulikuwa tumaliza siku tatu tu. Nakumbuka mtoto mmoja mwali kufia pale tukamzika mchanga. Nakumbuka msalaba alikamata wakaunganisha miti wakatia pale vile juu hapakuwa chakula. Nakumbuka mama yetu wakamataka maembe kulikuwa pale pembeni, wanakutafuna wanatutia mkinywa juu tukule tu tusikufe na sisi. Leta ilikuwa inatuprotéger, haikutupatia ni chakula, haikutupatia nini nini. Maana walikuwa sema wakukufa tunapenda tuwaue, mkikufa na njala sawa, lakini hata kama damu yenu tena. Ndio ilikuwa logique ilikuwa pale vile ile siku. Nyuma ya pale Odette akauliza wale mama walikuwa pale vile. Akasema hii question haiko mtu nitaijibu, acha niwaulize wa mama msikie wanasema nini. Akawauliza akasema niko niuliza, wanasema mnapenda tu asema waua wao wapeleke Rwanda. Hakuna mtu alikuwa anajua Rwanda ile wakati pale. Sasa kisha akasema hivi, mwisho wa baba yetu, mwisho wa watoto wetu, ni sinasema mtuue tu. Mimi nawazia kama kutuuaka, hicho waliona kama hakuna mafaa kuwa mtu mwenye anajiombea kifo. Akasema hatutawaua, tutawapeleka Rwanda. Nyuma pale ndio kulikuwa sei kafika pale katukuta pale, wakaleta mabiskuit. Mimi nakumbuka zile biskuit hakuna mtu alikuwa na nguvu ya kuzikula juu walikuwa wanatia Mtanganyika juu zikuwe teketeke, kisha watu watafuna sasa. Kisha nyuma pale ile événement nitailie na ipatikane masiku. Ça veut dire que kilio yetu si haiyaisha. Hatuko tunakumbuka hii vitu sasa tulipitikana na sisi. Parce que mu septembre 2021 kulikuwa kundi ya wazalendo tena wakamata en otage Wako nasikia histoire ilijirépéter tena récemment juu ya impunité. Baada ya pale walitutosha pale vile, wakatupandisha camion ya CIC, unasikia lete kutupatia kitu hata kana kutubeba Rwanda, sijui walikuwa wanataka tuenda na miguu wala sijui. Sasa tulifika mu Plaine de la Ruzizi, memunjira wakati kulikuwa watu walikuwa barabara. Manake mwenye alikuwa na mkuki alikuwa anatupa kugari, mwenye alikuwa na lijiwe alikuwa anatupa kugari, mwenye alikuwa kila kitu kilikuwa pale vile. Ndio waliniambia kama wengi wao walikuwa na warefugee kutoka Burundi na Rwanda, ndio walikuwa tupia majiwe. Sasa tulifika Bwegera, wakatutia mstari moja, ilikuwa ni nyumba kidogo sana. Waniambia ile nyumba ikigaliki mpaka sasa hivi. Ile nyumba mimi nakumbuka nilikuwa juu, sasa ulikuwa unaikala, ulikuwa unasikia saa kolo. Wanaambia sasa kulikuwa kuna ala damu chini. Ni walisema kama ndio kwenye walichinjiaka Wanyamulenge wa Bwegera na wa Plaine de la Ruzizi ndani ya ile nyumba. Sasa wakatutia ndani mpaka kidogo sikuwa hata kitu. Sasa pale niliuliza wakasema kama watu wakukufaka, kulikuwa sodamu alikuwa kwa wiki gani usiku. Sasa nifika pale, chini yao kulikuwa kaya ya Interahamwe ilikuwa chini ya pale ya ile nyumba. Wale wa Interahamwe usiku yote walikuwa wanakuja kutureklama sema si mtupatie watu waue nao. Kisha wasoda nao walikuwa pale. Nikusema watu wote sio wabasi, sio kama alikuwa anafanya ni huruma, asema mbona tutawawia wa mtu tuache tu. Sasa walikuwa pale vile ndani ya ile nyumba. Soda mmoja sijui kama alikuwa anavifanya, ndio watu hawezi jua kama ilikuwa ni bienveillance wala ni malveillance. Alikuwa anakamata baada ya saa moja, anakamata nani ya maji, anamwanga, anatumwangia mule ndani. Baada mimi waliniambia sema ilisaidia kuwa na oxygen siku yetu tufe mpaka asubuhi. Maana yake ule soda alisaidia au moins 200 personnes kwa ndani ya ile nyumba, lakini hatukujua. Nyuma ya pale asubuhi ikafika, wakatukamata, wakatupeleka tena mkamio, wakatufikisha hapa Kamanyola. Sasa tulifika pale wakasema kama hakuna mtoto garçon atapita hapa, watoto wote watakufia hapa, mwanaume atakufia hapa hivi. Kisha wakaanza tia watoto wanaume pembeni. Mama yangu aliniambia kama na mimi alikuwa anitia pembeni, watu watakufia pale vile. Alivalishaka kanzu mkuu wangu ndio alikuwa anasema kisu yuko mwa mwisho, omo mkuu wake basi apone yeye akufe. Maana kama niko hapa utajua sababu gani. Mbe nini tuma watu wakufi ile siku. Kukotea Rwanda kulipita kuna kuya na ni kulikuwa askari wa APR. Wakafika wakasimama pale ku frontière, kwingine kukotea frontière. Kisha wakaanza kuangalia, kwa najua walikuwa wanasema nini. Nyuma pale wale walipata watu wakasikia sasa wale wasoda wa APR kwingine kukotea frontière, wakasikia wakakimbia mpiro. Sasa waliingia mpiro, ndio wale wasoda wakapana signal wakusema, wakafunga wakasema mkimbie. Ndio tukaanza kimbia, watu wakakimbia, tukakimbia mpaka tukaingia Bugarama hapa. Kisha mara kwanza wakuta wa na wakimbizi walikuwa toka Uvira, wengine walikuwa wanatoka Mplene kule. Tukaanza wametu wakaanza waambia mabari. Ndio ya mara kwanza depuis plus ya une semaine et demie kuelezea lia wakalia mara kwanza. Hawakuliaka ile siku, walikuwa na waua usiku na mchana. Kwa hiyo mimi nawaza, mimi nasikiaka, mimi najua kama sina sababu mtu anisikilia huruma tu, hawakutusikilia huruma tangu nilikuwa beba, hakuna mtu anisikilia huruma. Lakini niko na kitu nilikuwa nataka niambie wapoliticiens ya Kinshasa. Na mimi nitawaambia mkifaransa juu wasikie. Comme ça wasiinterpréter maneno yangu. Monsieur le gouverneur de Kinshasa, depuis vos bureaux climatisés, vous nous cassez les oreilles avec vos discours sur les génocaustes. Bon, si vous êtes honnête, allez jusqu'au bout de votre logique, monsieur. Qu'il y ait un tribunal spécial qui soit institué dans ce pays pour punir tous les crimes commis depuis l'AFDL jusqu'à nos jours. Mais nous savons bien qu'au cœur, au fond de vos cœurs enchaînés par la haine, vous ne vous imaginez pas un Munyamulenge ou un Tutsi venir devant ce tribunal pour aussi réclamer justice et réparation. Pour la simple et unique raison, nos bourreaux recevaient et reçoivent toujours les ordres Des représentants de l'État à Kinshasa. Je vous remercie.